Misri ambapo Rais William Ruto amepigia debe serikali yake ya Kenya Kwanza nchini Misri. Ruto amesisitiza kuwa serikali yake inazidi kupunguza pengo la upungufu wa walimu nchini baada ya kuajiri takriban walimu 76,000. Rais aliyanena haya wakati wa mkutano wake na Wakenya wanaoishi Cairo nchini Misri.
Akizungumza na Wakenya wanaoishi Misri, Rais William Ruto amesisitiza kuwa ili Wakenya wafanye kazi kote duniani, ni muhimu kuhakikisha kuwa kuna ubora wa elimu na mafunzo sahihi. Rais alisifia Kenya kuwa na rasilimali ya thamani kuliko madini yoyote ya wafanyikazi.
For Kenyans to work across the world, it's very important that we have the right quality of education and training. If there is one resource we have as a country that is more precious than any mineral, it is our human resource. We have a culture of hard work. Kenyans, wherever they are, the quality of Kenyan labor is outstanding.
Ruto alieleza hatua ambazo serikali imechukua kupunguza pengo la walimu baada ya kuajiri walimu 76,000. Rais pia alisifia mfumo mpya wa ufadhili vyuoni huku akisema kuwa umesaidia vyuo vikuu kuimarika.
To be able to reduce the gap of teachers, we have hired an unprecedented 76,000 teachers today to make sure that our children in school have men and women to teach them. We have aligned our competence-based curriculum appropriately. In fact, we are completing the transition next year to grade 10. That means that there is now greater coherence, understanding, synergy, and parents now understand what's going to happen next. New funding model has now made all the universities that were almost collapsing, that were almost bankrupt, now they are standing on their feet.
Kulingana na rais, kupitia mipango ya nyumba imeweza kutengeneza kazi 250,000 na kuboresha riziki, hivyo kuhifadhi ardhi kwa uzalishaji wa kilimo.
Because of the housing plan, we have created 250,000 jobs. We are creating decent livelihoods. We are creating a robust market infrastructure, and we are making a difference in securing land for our agricultural production by avoiding land fragmentation.
Ruto alitaja kuwa kupitia Wizara ya Teknolojia ya Habari na Mawasiliano, programu ya kazi za kidijitali imeweza kufungua njia za ajira ambazo makampuni duniani wangependa kushirikiana na Wakenya kuwafanyia kazi.
We have now rolled out a big program under the Ministry of ICT on digital jobs. We have so many companies across the world who are looking for Kenyans to work for them. Not to work for them in their countries, but to work for them from Kenya. What we are calling business process outsourcing. The largest business process outsourcing company in the world has just opened an office in Kenya.
Rais bado yuko thabiti kwamba kupitia sera za kimkakati za elimu na ajira, wafanyikazi wa Kenya wataendelea kustawi katika ulimwengu. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.